Kabisa nizungumzie suala la Mbalizi ambapo kulikuwa kuna uvumi mama mmoja ilivyokuwa ikisadikika kwamba aliiba au alibeba tenga la nyanya na akashindwa kulishusha chini. Kwa hiyo jeshi la polisi linamshikilia na yupo kituo cha polisi Mbalizi. Sasa kutokana na uvumi huo, wananchi wakajazana wengi sana pale kituo cha polisi Mbalizi kutaka kumuona huyo mama ambaye amebeba tenga kichwani, alimeng'ang'ania kwenye kichwa, hawezi kulishusha. Pamoja na juhudi za jeshi la polisi kuwaelimisha wananchi waliokuwa wakikusanyika pale kwamba mama wa aina hiyo hayupo, lakini wananchi hawakuelewa. Walizidi kuongezeka kadri muda unavyokwenda kuanzia saa 5, na ndipo jeshi la polisi lilipiga mabomu kidogo kwa maana kuwatawanya, lakini vile vile haikusaidia sana kwa sababu wengi walikuwa wakiendelea kuja kituoni pale. Lakini mwisho wa siku baada ya kuzungumza nao na wakaamini sasa, na idadi kubwa ya wananchi waliokuja pale wakawa wanasema hayupo, hayupo, hayupo. Matokeo yake sasa wengi wakaanza kutawanyika. Niseme tu kwamba huo ulikuwa ni uvumi na ambapo chanzo chake hatuwezi kujua ilianzaje mpaka wakaanza uvumi huo na kiasi cha watu wengi kufika pale. Na kama tunavyojua kituo cha polisi Mbalizi kiko karibu na soko, na kilichosaidia kingine ni kwamba hata wale wananchi ambao wako karibu na soko walipokuwa wakiulizwa, mmeona nini mama ameingia hapa amebeba tenga la nyanya, wakasema kwa kweli hakuna kitu kama hicho. Na wananchi kwa kweli pale mlango wa kituo wanakiona vizuri, kwa hiyo kama kungekuwa kuna tukio hilo wangekuwa wameona. Kwa hiyo nao walisaidia katika kuwaelimisha wenzao, kwa hiyo mwisho wa siku wakawa wametawanyika. Labda niseme tu kwamba ulikuwa ni uvumi mbaya ambapo umesababisha idadi kubwa ya wananchi kusanyika katika kituo kile, na uvumi ambao ungeweza kuleta madhara kwa sababu tulitumia nguvu ya kiasi. Ingewezekana tungetumia nguvu kubwa zaidi, huenda tungeleta madhara kwa wananchi au kwa kituo chenyewe. Kwa mfano hata kuleta madhara kwa kituo chenyewe, kupiga askari au kupiga mawe, na hata kuleta kutaka kukichoma kituo. Kwa hiyo ilikuwa ni uvumi ambao ni mbaya. Nakumbuka ni kama uvumi ambao uliwahi kuenea kule Dar es Salaam wa Panya Road. Ulikuwa ni uvumi tu, kwa hiyo uleta tafrani mji mzima. Kwa hiyo tukio kama lile nalo lingeweza kuleta tafrani kubwa kwa kijiji au maeneo ya Mbalizi. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kuomba wananchi kwanza taarifa wanazozipata wasikurupuke, wathibitishe kwamba kama ni za kweli, lakini vinginevyo kwa kweli kwenda kituoni na kutaka kumuona yule mama na kadhalika haikuwa sahihi. Lakini kikubwa kingine wanachofanya na sisi kama jeshi la polisi tunaendelea kufuatilia uvumi huo, na mpaka leo hakuna taarifa yoyote kwamba kulikuwa kuna mama ambaye alikuwa amebeba tenga la nyanya na akashindwa kulishusha. Kwa hiyo ninachotaka kusema huo ulikuwa ni uvumi, hauna ukweli wowote, na wananchi waendelee na kawaida, ni uvumi ambao umeshapita. Kama nilivyosema, tusianzishe uvumi ambao kwa kweli unaweza kuleta madhara makubwa kwa wananchi. Ni kweli kwamba nimepata malalamiko siku mbili tatu zilizopita kutokana na upungufu wa askari wa kike katika kituo cha Lupa Tingatinga. Mimi ni mgeni hapa na hilo ndio nilisikia kwa mara ya kwanza kwamba hakuna askari wa kike. Kwa hiyo inapotokea nakamatwa jinsia tofauti, kwa maana mwanamke, kwa maana kumshughulikia inakuwa tatizo kidogo. Na nilipofuatilia nimeambiwa kwamba wanatumia askari wa kike wa mgambo ambao yuko katika eneo hilo katika kumshughulikia jinsia tofauti, kwa maana ya kike. Lakini niseme hilo mimi mwenyewe kama kamanda nalichukua kuweza kulifanyia kazi kuhakikisha kwamba katika kituo hicho kama ambapo wananchi wamekuwa wakilalamika au mimi nimeyapata malalamiko hayo, tuweze kupeleka askari wa kike kuweza kutimiza majukumu yake Tunapokamata mtuhumiwa wa kike. Kwa hiyo hilo kama kamanda nimelichukua, nilikuwa silijui, nalifanyia kazi.